Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao Baba Mungu wetu ametuwezesha ili tukaweze kurudi tena kwa madhabahu yake katika hii studio ya Eastlight TV. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, na kuomba mahali ulipo ukaweze kuungana nami ili tukaweze kuyapokea mapenzi ya Bwana, na hakika maisha yetu hayatabaki vile tena. Aliye mbele zako naitwa Mchungaji Robert. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu ametukuka, Bwana Yesu ametawala, Bwana Yesu amenipigania. Hakika kwa umbali ambao nimefika, nasema yeye ni Ebeneza. Kwa hivyo mpendwa, karibu tukaweze kuendelea, ikiwa hii ndiyo series yetu ya mwisho ya kuongea juu ya madhabahu ama madhabahu maovu. Tuandamane nawe na Mungu wa amani atakubariki. Karibu tukaweze kupata neno letu la siku ya leo. Kitabu ni cha Waamuzi 27 na 28, na Mungu ataweza kuwabariki. Judges chapter number 6 and verse number 27 to 28. And may the Lord bless you. Nitasoma. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi alitenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Mpendwa, siku ya leo naenda kuongea juu ya ushindi ya madhabahu, vile ambavyo tutaweza kushinda madhabahu ya giza, victory over evil altars. Wapendwa, siku ya leo tulikuwa tumeongea juu ya maisha ya Gideoni na vile Gideoni alivyoangamizwa na Wamidiani ni kwa sababu ya madhabahu ya baba yake ambayo alikuwa ameinua. Ndivyo Mungu akatumana kwake akamwelezea ingempasa ashukue hatua ya kuvunja madhabahu ya baba yake ili Mungu akaweze kuonekana, ili wakaweze kukombolewa kutokana na utumwa wa Midiani. Na ndivyo tuona pale juu kidogo, verse 25, tuona ya kwamba aliweza kusikia yale ambayo Mungu alimuagiza na akaenda na akashughulikia yale madhabahu ya mababu, na hakika kutoka mara pale ushindi uliweza kuonekana. Biblia imesema vyema, Gideoni alichukua watumishi wa Mungu, na alipochukua watumishi wa Mungu waliyatenda kadri ya vile ambavyo alikuwa ameagizwa na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba vile ambavyo alikuwa ameagizwa na Mungu, alikuwa ameagizwa ya kwamba akaamuke akavunje madhabahu yote ya baba ya zake ama madhabahu ya Baali. Na baada ya kuyavunja, Biblia inasema ya kwamba wenye wa ile mji walipoamka asubuhi walipata madhabahu yao imeshavunjwa na tayari imeshateketezwa, na juu yake Gideoni amejenga madhabahu ya Mungu. Na ndivyo siku ya leo kanisa la Bwana, vile ambavyo Mungu alivyoagiza Gideoni, ndivyo siku ya leo Mungu anatuagiza tukaweze, wapendwa, kuchukua hatua ili tukaweze kuangamiza madhabahu yote ya miungu ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yako, kinyume na huduma yako, kinyume na uzao wako, kinyume na ndoa yako, kinyume na familia yenu, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, itatupasa tukaweze kuchukua hatua zifuatazo ili wapendwa tukaweze kupata ushindi ili wapendwa tukaweze kukombolewa kutokana na madhabahu ya uchawi, kutokana na madhabahu ya ancestral, kutokana na madhabahu ya sexual, kutokana na madhabahu ya financial evil, financial altars. Wapendwa, lazima tuchukue hatua ili nasi wapendwa, vile ambavyo Gideoni alivyofanya naye ikatendeke kwetu katika jina la Yesu. Gideoni, Bible imeongea vyema ya kwamba alikubali kulitii sauti ya Mungu, alikubali kufuata maagizo vile alivyoagizwa. Na baadaye mpendwa, ukiingia chapter number 7, utajaje chapter number 7, utapata ushindi uliopatikana baada ya Gideoni kuvunja yale madhabahu. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, siku ya leo tukifuata maagizo yafuatayo, hakika mpendwa, vile ambavyo Gideoni alipopata ushindi, hata sisi tutapata ushindi. Adui ambaye amekalia maisha yako, adui ambaye amekalia ndoa yako, adui ambaye amekalia biashara yako, tutakuwa tumeshamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Hatakuwa na uweza tena. Gideoni alipovunja yale madhabahu, Wamidiani hawakuwa na uweza tena juu ya Israeli. Na ndivyo wapendwa, siku ya leo niko na hatua wa kadhaa ambazo tunaweza kuzifuata ili nasi wapendwa tukaweze kuwa washindi, tukaone ushindi wa Kristo. Hatua ya kwanza mpendwa, it is true repentance. Twasema ya kwamba mpendwa, sincere heartfelt repentance of your own personal sins, ya kwamba mpendwa, Roho wa Bwana akuongeleshe, Roho wa Bwana akufahamishe mpendwa, zile dhambi ambazo tumezitenda, zile dhambi ambazo zimejishikilia. Kuna dhambi wapendwa, kanisa la Mungu, tulisitenda wakati ambapo tumejijua na tumejifahamu sisi ni akina nani, na zile dhambi bado saongea juu ya maisha yetu. Tunapotumika madhabahuni pa Bwana Yesu, zile dhambi shetani anasimama kando na kusema ni kweli mtumishi wa Mungu anatumika, lakini Mungu kumbuka, kuna hii dhambi aliyoitenda, kuna hii dhambi ametenda, kuna hii dhambi aliyotenda jana. Mpendwa, siku ya leo, ili tukaweze kushinda hayo madhabahu, lazima tukaweze kuungama dhambi zetu zote in a sincere heart, kwa moyo, ndani ya mioyo yetu, tukaweze kukiri dhambi zetu ambazo tumezitenda wakati huu, tumezitenda jana, tumezitenda last month, hata miaka 2 iliyopita, tukaweze kukiri mbele za Bwana. Kuna dhambi ambazo wapendwa, sasiri tunazozifanya ambazo hatukuonekana ama hakuna yeyote ambaye anasifahamu ya kwamba ulitenda, lakini kumbuka ya kwamba mpendwa, vile ambavyo ulivyotenda, kuna mahali kunazo vitabu za matendo ambayo iliandikwa, na angali siku ya leo hiyo dhambi yaongea kinyume ama hukumu yake angali iko juu yako. It is the high time we repent all our sins and the sins of those in your lineage, wale ambao tumeunganishwa na wao kupitia hali ya damu, bloodline. Tukatubu dhambi za wake wetu, tukatubu dhambi za waume wetu, watu wa Mungu, tukatubu dhambi za watoto wetu, tukatubu dhambi za ndugu zetu na dada zetu, wazazi wote ambao tumeunganishwa in the bloodline, tukachukue nafasi kubwa ya kutubu hizo dhambi. Na hakika wapendwa, tukitubu hizo dhambi tutakuwa na uweza wa kuangamiza na kuvunja yale madhabahu. Repent of any known or unknown sin in your life. Ya kwamba mpendwa, ukachukue muda wako wa kutubu dhambi zote ambazo Roho Bwana atakukumbusha, zile ambazo tumetenda kwa Bwana Yesu na zile ambazo hatusifahamu na hatusijui. Tumwambie tu Mungu ya kwamba tumekuja kwake.
Sisi ni watenda dhambi, sisi ni wakosaji, sisi tulikosea, sisi tumekosa. Na tukimwendea Mungu kwa hiyo njia, hakika Mungu naye atasikia. Bible inasema ya kwamba in the book of 1 John and chapter 1 John 1 and verse number 9 ya kwamba if we confess our sins, he is just and faithful to forgive. Kwa hivyo yeye ni Mungu wa haki na mwaminifu tunapoungama hizo dhambi. Dhambi mpendwa ulizozitenda ulipojiunganisha na madhabahu ya sexual altars, ulipoenda kwa waganga, ulipoenda kwa manabii wa uongo, ulipofanya tendo ya bribery, yote ni dhambi. Wapendwa, chukua nafasi ukaweze kuingia katika true repentance, na hakika ukiingia katika hali ya kuomba msamaha utapata ya kwamba ukitubu, that is the first step. Ukitubu utakuwa na uweza sasa ukabiliana na madhabahu yoyote ya evil altars. Remember mpendwa, sins will hinder the flow of the power of God in your life. Ni ya kwamba mpendwa, dhambi zitazuia kutembea kwa nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. It will hinder the flow of the power of God. Utamwita Mungu ili akaweze kushughulikia. Utaita nguvu za Mungu, utaita moto wa Roho Mtakatifu ili ashuke ateketeze, lakini kwa sababu kuna dhambi maishani mwako, maishani mwa jamii yako, utapata ya kwamba mpendwa, nguvu za Bwana Yesu kunazo kizuizi kinazozizuia. Mpendwa, kama kunaye dhambi mmeitenda ama wazazi wako walitenda, ya kama jamii, ni vyema kuzijua hizo dhambi na kuziungama wewe mwenyewe, ili mpendwa ukaweze kuashiria nguvu za Bwana zikaweze kushuka na kuonekana. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ingia kipindi cha kutubu dhambi, ingia kipindi cha kuungama makosa na kila uovu ambao umetenda maishani mwako, na kupitia ile njia hakika Mungu atakubariki, Mungu atakufungua na utapata ya kwamba utapokea ushindi jinsi ambavyo Gideoni na wana wa Israeli walivyopata ushindi. Tubu dhambi, ungama makosa, ungama maovu, na Mungu atakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Point number 2, njia ya pili mpendwa ya kushinda or having victory over evil altars. Wakati wapendwa, tunapokanyanga katika yale madhabahu, tunapojihusisha na yale madhabahu, tutapata ya kwamba kunazo covenants ambazo twaweka, kunayo maagano ambao twayaongea, kunayo maagano ambayo twakubaliana na yale madhabahu. Na wapendwa, fahamu vyema kama kunalo agano uliloliweka hata kama ni miaka 10 iliyopita mpaka siku ya leo, that covenant is still in force. Wapendwa, sexual altars, vile ambavyo tulivyosema njia ya kuzibomoa, it is kufahamu ya kwamba mahali popote ulipopitia baba, mahali popote ulipopitia mama, na ukaweka maagano ya upendo, those covenants that you made are still alive. Ndio siku ya leo mpendwa, wapata ya kwamba ndoa yako yanang'aniwa dada yangu, ndoa yako yanang'aniwa ndugu, ni kwa sababu kuna wengine kama 5 ama 10 waliokutangulia mbele yako ambao waliweka agano na dada, ambao waliweka agano na ndugu ya kwamba ni mke wake, na hakika hakuwa mke, lakini tu alikuwa akipita njia, na hakika huo upendo ama that marriage haikuendelea. Vile ambavyo ulitengeneza ama vile ambavyo uliweka agano na huyo mwanamke ama huyo mume, fahamu ya kwamba that covenant is still in the force. Katika ulimwengu wa rohoni, mapepo yatambua ya kwamba huo ni mke wako. Inawezekana pengine saa hii uko na wanawake kama 10 ama 20 ambao mliweka maagano na wao before upate yule ambao uko naye siku ya leo. Ni vyema, step number 2, renounce all Known and unknown covenants. Ni vyema ukaweze kujiondoa, kukosesha uweza ama kujitoa katika maagano yote uliyoweka. Kuna wengine walioshiriki maagano ya kiuchawi, wakaenda kwa madhabahu ya uchawi na wakaweza kukubaliana na yale madhabahu na wakatoa sadaka zao. Fahamu ya kwamba kile agano mlio make mara pale kwa yale madhabahu ya kiuchawi, fahamu ya kwamba it is still in force. Yale maagano walioenda wakuendee vibaya ili wakaweze kuleta chungu cha kiuchawi, witchcraft pot ambayo tuliongea ilikuwa ya kwanza. Fahamu ya kwamba yale maagano walioweka it is still in force. Zile dhabihu ambazo walitoa mara pale zaendelea kuongea. Ni wakati mpendwa, you verbally, kwa mdomo wako, you renounce any covenant you and your family have entered into, ya kwamba kila agano ambaye familia yako, ambaye wewe mwenyewe uliingia ndani yako ukajiweka ndani yake kwa maneno, ni vyema ukaiondoe kwa maneno. Baada ya kumwendea Mungu, endea Mungu, renounce every evil covenant, every covenant ambayo uliweka na mwanadamu ukaweze kuiondoa. With your mouth, name that covenant and renounce it. Ongea, ongea katika mahali ya maroho yanasikia. Waambia kwamba kunalo agano niliingia wakati hali ilikuwa namna hii namna ile ingine, nikafanya nikachukua hatua na nikaenda mara hapa, na ndipo nilisema ya kwamba itendeke na iende. Hii agano niliyoifanya pale siku ya leo halina nguvu tena, nimejiondoa. Name it and renounce it. And once you name it and renounce that covenant, utapata ya kwamba mpendwa, yale madhabahu ya giza, the evil altars have no power, hazitakuwa na uweza tena wa kuweza kukuvamia kwa jina la Yesu Kristo. The next point mpendwa, nitaongea juu ya kufunga na kuomba, fasting. Wapendwa, ili tukaweze kujiondoa kwa madhabahu kama ancestral altars, like altars of witchcraft or like altars of sexual altars, ni vyema tukaweze kuingia katika hali ya kufunga na kutafuta uso wa Bwana Yesu. Enter into a fast as led by the Holy Ghost. Ukaweze kuingia katika hali ya kufunga na kuomba kwa ajili ya yale madhabahu yaliyoinuliwa, yaliyosimamishwa, yaliyosimama mbele ya maisha yako. Kitabu cha Marko 9:29, the Bible speaks very well. Bwana Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba this kind, aina hii ya utawala, aina hii ya mapepo yanaweza tu kutoka nothing but by prayer and fasting. Ni ya kwamba mpendwa, mapepo mengine, utawala mwingine, nguvu za giza zitaondoka, nothing but by prayer and fasting. Mtumishi wa Mungu, umeteseka vya kutosha. Adui ameangamiza maisha yako, adui ametesa familia yako. Mpendwa, sacrifice. Fahamu ya kwamba ili yale madhabahu yakaweze kuweza, yakapata uweza wa kuangamiza, there are certain sacrifices ambao wametoa mahala pale. Wengine wanatoanga fedha zao, wengine wanatoa wanyama, wengine hata wanatoa watoto wao as a sacrifice for them to be able to defeat you, ili wakaweza kukuangamiza. Na wewe mpendwa, kama hivyo ndivyo ambavyo vimetendeka na madhabahu yamesimama, na itabidi mpendwa utoe mwili wako kama dhabihu takatifu mbele za Mungu kwa njia ya kuomba na kufunga. Na hakika ukisimama katika hali ya kufunga na kuomba, utapata ya kwamba yale madhabahu yameisha nguvu, yale madhabahu hayana uweza tena. Vile ambavyo utaendelea kufunga na kuomba, ndivyo utapata moto utaendelea kuwaka, na hakika moto ukiwaka utapata adui hawezi kustahimili katika ndoa yako, adui hawezi kustahimili katika nyumba yako, adui hawezi kustahimili katika nyumba yenu ama jamii yenu, ataondoka. Na ndivyo utapata ya kwamba akiondoka, yale madhabahu hayatabaki vile tena, ama hayatakuwa na uweza tena, bali itakuwa imeisha nguvu. Kwa hivyo, mtumishi wa Mungu, jipange, anza kutafuta Bwana Yesu kwa njia ya kufunga na kuomba, na ushindi wa Bwana Yesu utaonekana juu yako. Usifunge tu mara moja mpendwa, kwa sababu unataka madhabahu yavunjike, lakini mpendwa, ukaweze kuifanya desturi yako ya kwamba nitaiga mfano wa Bwana Yesu, niwe kila wakati mazao Mungu atakupa ya kupanda mlimani na kulitia jina la Yesu. Na hakika ukiingia, and when you make fasting the habit of the day, ya kwamba ni mtindo wa kila siku, hakika hakuna madhabahu yoyote yatakayosimama. Name it iwe witchcraft, name it iwe ancestral, name it iwe sexual, ama madhabahu yengine yote ama ya magonjwa ambao adui anaweza kuwa ameinua. Through fasting we are able to defeat that demon in the name of Jesus. Na la mwisho mpendwa, pointi namba ya mwisho mpendwa, tutawezaje sasa kuvunja yale madhabahu? By engaging in warfare. Have violent and military prayer. Ni mahali ambapo mpendwa unasimama na kuamua ya kwamba leo ama siku ambayo Mungu atakuwezesha ya kwamba madhabahu lazima yavunjike. Gideoni alipotumwa alijipanga na akaweka siku na akaandaa watumishi wake ya kwamba leo kuenda vile kutaenda, lazima tutavunja madhabahu. Na hakika mpendwa, alipoamua na akatenga siku, hakika Mungu alikuwa naye na madhabahu yaliweza kuvunjika. Nawe siku ya leo, mteule wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ingia katika hali ya maombi ya moto moto, useme ya kwamba nimekataa kulala, useme ya kwamba nimekataa, lazima nipigane vita, tukaweze kuingia in warfare na utawala wa shetani, kuwatangazia kwamba kile ambacho amekamata lazima wakaweze kuashiria katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo Bible yaongea kitabu cha Wafalme wa Kwanza chapter number 13 and verse number 3 ya kwamba mtumishi wa Mungu akakasirishwa na utawala wa yule mfalme aliyekuwa anatawala, naye akaongea maneno makali makali kinyume na yale madhabahu. Bible ukisoma hapo mbele kidogo yaongea yule mtumishi akadharau yale maneno, akadharau madhabahu ya Mungu, akanyeshea kidole. Na Bible inasema ya kwamba ule mkono ambao ulikuwa umenyoshea kidole yale madhabahu ulikauka kwa sababu ya uweza na nguvu ambazo yule mtumishi wa Mungu aliweka na alitoa mara pale. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kuongea yale maneno kwa ukali, baada ya kuvamia yale madhabahu, Biblia inasema ya kwamba he lented, alivunja vunja na akaondoa njivu yote ama uweza uliyekuwa katika yale madhabahu. Na Biblia inasema ya kwamba kulingana na yale maneno ambaye aliyaongea, aliyokuwa ameagizwa na Mungu akaweza kuyaongea, yale madhabahu yalivunjika, yale madhabahu yalikosa uweza, yale madhabahu hayakuwa na nguvu tena katika jina la Yesu. Nasi wapendwa, when you engage the enemy in a violent military prayer, ambao umevalia silaha zote tulizoongea wakati ule mwingine, hakika mpendwa, shetani hataistahimili mara pale. Unaweza kuita msaada kutoka mtumishi wako anayekuhudumia, na hakika mkiungana pamoja na kuita mbingu na kumwamrisha shetani ya kwamba lazima aondoke, mukachukue uweza na nguvu na mamlaka ya kuvunja yale madhabahu kwa imani, utapata ya kwamba mpendwa, as you wake up the following day, shetani hatakuwa na chake, shetani atakuwa ameondoka. Na la mwisho mpendwa, finally, ukaweze kutoa dhabihu katika yale madhabahu. Bible imesema vyema, Judges chapter number 6 and verse number from 25 kuendelea, baada ya Gideoni kuvunja yale madhabahu ya Baali na kuyateketeza na kuyaangamiza, aliinua madhabahu ya Mungu. Na baada ya kuinua madhabahu ya Mungu, Bible inasema ya kwamba alitoa ng'ombe, alitoa dhabihu, akaiweza kuiteketezea katika yale madhabahu. Kwa hivyo mpendwa, na wewe naongea, mbingu inaongea na wewe ya kwamba ukaweze kujipanga. Si ya kwamba ni ibada tu kama ile ya kawaida tunaifanya kwa madhabahuni mara pale kanisani, la. Kumbuka wapendwa, wale ambao walikuendea, wale ambao waliinua madhabahu, walitoa dhabihu nyingi, walitoa dhabihu za thamani, hata wengine walitoa watoto wao. Na kwa hivyo mpendwa, imagine mtu ambaye amewekelea dhabihu ya mtoto wake, mkienda kupigana naye na mikono mitupu, haitawezekana, itakuwa ni kazi bure. Kwa hivyo ni mpendwa, vile ambavyo Gideoni alivyotoa mali, alivyotoa dhabihu, akateketeza katika yale madhabahu aliyoinua. Wapendwa, kunayo madhabahu ya Bwana Yesu ambaye Mungu amewainua kupitia watumishi wake. Hakika ita mtumishi wa Mungu mkaweza kuingia katika hiyo ibada, na hakika mpendwa, akimaliza kuvunja yale madhabahu, na ukaweze kutoa dhabihu ambaye inayekugharimika. Na hakika ikugharimika, dhabihu unayesikia kwamba nimeitoa, lakini nimeitoa kwa uchungu. Daudi alipotaka ushindi, akaambiwa ya kwamba wakaende kwa mtumishi wa Mungu wakatoe dhabihu, lakini akaambiwa kwamba kuna dhabihu anaweza pewa. Alisema mimi nimekataa, siwezi tolea Mungu dhabihu ya kupewa, siwezi tolea Mungu dhabihu oehae, siwezi tolea Mungu dhabihu ambaye haiongei, ambaye hainigharimu. Akasema mimi mwenyewe nitagharimika. Mpendwa, jipange. Mpendwa, tafuta dhabihu inayogusa mbingu, inayokuwa ya dhamana mbele za mbingu. Na hakika ile mbegu, ile dhabihu ukiipanda kwa madhabahu yale, baada ya kuvunja yale madhabahu, mtumishi wa Mungu anainua madhabahu mengine, na baada ya kuinua madhabahu mengine, mpendwa, ukatoa dhabihu ya kuteketeza katika yale madhabahu. Na ukitoa dhabihu ya kuteketeza, ile dhabihu mpendwa itakutetea maishani yako yote. Ile dhabihu mpendwa itatetea kazi ya mikono yako. Ile dhabihu mpendwa itatetea uzao wako. Ile dhabihu mpendwa itatetea huduma yako. Kwa hivyo mpendwa, jipange kwa hizo hatua tano, na hakika mpendwa, ukimaliza hizo hatua tano utatokea ukisema hakika nimeona ushindi wa Bwana Yesu. Tazama verse number 7, chapter number 7. Gideoni alipojaribu kwenda vitani na umati wa watu, Mungu alimwambia hapana, mimi sikubali utembee nami vile, nataka utembee kwa uchache ili ukajue tayari ushindi uko mikononi mwako. Na wakati Gideoni alipokubali kuenda vitani na wanaume 300, hakika mpendwa, Mungu alionekana, kwa sababu tayari madhabahu ama uweza wa Midiani ulikuwa umefika mwisho. Nasi wapendwa, kanisa la Bwana, tukaweza kuchukua hizo hatua, na hakika tukichukua hizo hatua, kila madhabahu ambaye adui ameinua maishani mwako kuanzia siku ya leo Haitakuwa na nguvu, haitakuwa na uweza katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, chukua hatua na ufuate hizo steps ambazo mbingu imeongea nasi siku ya leo, na mwisho utoe dhabihu na utaona ukuu na uweza wa Mungu. Mungu wa amani akubariki, Mungu wa amani akutende makuu, Mungu wa amani akuinue. Naomba tushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana unaishi na kutawala Jehova. Uisarenda tena mbele zako Bwana mabwana. Ni asante Bwana Yesu kwa muda Bwana mabwana. Ulikuwa mai tukiongea nasi juu ya madhabahu. Na mwisho Bwana Yesu umetuwezesha Bwana mabwana kutupa njia ya kuvunja Mungu wa Nazareti. E Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Jehova ukanene mtazamaji Mungu. Naomba ukamfanulie zaidi Bwana mabwana. Ili Bwana mabwana Mungu wetu Baba yetu akaweze kuchukua hatua kama vile Gideon alivyochukua hatua ya kuvunja madhabahu. Bwana mabwana atakapo achukue hatua, Kristo muweze ukawe naye zaidi Baba, nguvu zako, uweza wako Bwana mabwana ukaweze kuonekana. Jehova, nikiwa mtumishi wako Bwana mabwana, naongea na kila madhabahu yaliyosimama kinyume na watu wako Jehova, naisambaratisha na kuiteketeza na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Wote waliofungwa Baba na madhabahu ya uchawi, Baba na madhabahu ya mababu, Baba na madhabahu ya ngono, Baba na madhabahu ya kifedha, kuanzia siku ya leo maiti aidikilia wakafunguliwe. Yaani Baba, katika jina la Yesu, natuma moto wako Bwana mabwana katika makazi yao, natuma moto wako Jehova Lord katika nyumba zao, katika uzao wao, katika jina la Yesu Kristo. Natangazia adui hana chake, hana nguvu, hana mamlaka. Baba, wanapo na kutoa dhabihu Mungu wa Israeli mbele zako Bwana mabwana katika madhabahu yao, Mungu wangu Baba yangu, wakumbuke na ukaipokee hiyo dhabihu Bwana mabwana, ikaongea maishani mwao katika jina la Yesu. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi twaomba na kuamini. Mtu wa Mungu aseme amen. Majina yangu naitwa Pastor Robert, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namba yangu ya simu ni 0723 366 151. Barikiwa, Mungu akutende mema. Thank you.